Sio?
Kabisa.
Asante sana Peter. Wewe dini yako ni dini gani?
Hii Islamu.
Wewe ni Muislamu?
Ama.
Haya, Muislamu anayeitwa Peter. Peter, usiende, usiende. Hebu shika maiki. Peter, inakaa umependa sana dini ya Kiislamu, si ni kweli?
Ah, hiyo ni ukweli.
Na unaonaje uwe Muislamu leo?
Ako kabisa.
Uko tayari kuwa Muislamu leo?
Ai, nitakuja nikiwa nimejipanga.
Uko na swali lolote pengine ungependa kuuliza Waislamu?
Nitakuja.
Hauna swali?
Swali, mimi nasauliza, hii nguo mnavaanga hii mrefu, maana yake ni nini?
Hebu uliza. Hii nguo ambayo mrefu mrefu tunavaa maana yake ni nini? Peter anauliza hii nguo mrefu mnavaaga ni nini? Ustadh Yusuf Wambugu. Yeye anaona tunavaa hizi nguo mrefu mrefu, anauliza hizi nguo maana yake ni nini? Huyo ndio mwalimu wetu, amiri wetu Yusuf Wambugu.
Msomaji, naomba twende katika Walawi 16:4.
Haya, kitabu ni cha Mambo ya Walawi 16 mstari wake wa 4.
Anauliza nguo tunayovaa maana yake ni nini?
Haya, tunasoma kitabu cha Biblia inasema, naye ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani.
Ndio. Mpe kwanza, kanzu ni vazi nini?
Katibu.
Eh? Rudia tena.
Utakatifu.
Haya, hii hapo inasema naye ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani.
Mpe. Kumbe hiyo vazi ni nini?
Nimesikia
Ni
Takatifu.
utakatifu.
Yesu anasema nini? 3:11 Luka.
3:11, kitabu ni cha Luka.
Nauliza, kuna mtu ako na swali hapa? Kunaye aliye na swali? Karibu. Kama uko na swali unakaribishwa kuuliza swali. Maswali ya dini.
Welcome.
Meza iko wazi pale.
Njoo, njoo kaka. Kaka.
Kunaye aliye na swali? Huyu alikuwa amesema ni Muislamu, lakini alikuwa ni bonoko. Tulikuwa tushajua. Unajua Muislamu anajulikana tu. Kunaye aliye na swali? Hebu nione Waislamu wangapi wako hapa. Uko moja peke yake. Wakristo? Wakristo wako kabisa, na tunawapenda kwa ajili ya Mungu. Kunaye aliye na swali la kidini angependa kufahamishwa jambo lolote kuhusiana na Uislamu? Kunaye? Hebu dada, huyu dada Mkristo, hebu njoo unisalimie. Wewe mwenye yelo, habari gani? Mwenye yelo, habari gani? Ningependa kukusalimia kidogo tu pale, mpe kiti hapo.
Njoo dada. Usiogope. Kuja. Karibu.
Yaani mmeridhika na maswali ya Kiislamu? Nimejua hiyo ilikuwa bonoko. Kuna swali? Kuna mtu aliye na swali? Yaani hamna maswali? Nani huyo ameuliza?
Huyo hapa. Siwende ulize pale kwa meza.
Ah, huyo hapana, huyo hayuko sawa. Huyo hayuko sawa. Swali ameuliza swali zuri, lakini hatuwezi kumhost. Na sio kutaka kwetu. Biblia ndio imekataa. Wakorintho wa kwanza 5:11.
Kitabu ni cha Wakorintho wa kwanza
5:11.
5:11.
Naomba tushike panya. Habari gani? Njoo nisalimie. Uka.
Tugeithanie. Ũrarega nginya kiugo kĩa Ngai. Njoo. Kuja kidogo. Kuja pia. Njoo. Saidi hapa aliniweka kwa mtego mbaya. Njoo, njoo, njoo. Habari gani? Najua wewe ni MSDA, si ndio? Hebu msalimie yule kijana anaitwa Saidi.
Kaka.
Wewe unajua mambo ya mihadhara.
Njoo.
Anaitwa Huseini.
Njoo. Salama sana. Mambo vipi? Kwa mzima? Karibu hapa.
Mkaribishe.
Welcome. Welcome very much.
Kuna mtu ako na swali, ukiwa na swali unakaribishwa. Hebu mpe maiki.
Maiki anayo.
Ndugu yangu, ujambo?
Sijambo ndugu.
Unaitwa nani?
Naitwa Mathenge David.
Mathenge David, nimesikia umeniita kwa jina.
Yusuf.
Unajua mimi najulikana kuliko vile najua watu.
Ni kweli
Watu wananijua worldwide, sio countrywide.
kabisa kabisa.
Kuna mwingine akiniona na ubiri hapa anafikiria nimeanza leo. Lakini mimi ni mzee.
Kabisa.
Uzee unazidi kuingia, niko na watoto 5 sasa.
Hata ninaona
Na nataka niongezee nifikishe kama 10.
na ni vizuri, ni kujaza dunia
Watoto ni baraka kutoka kwa Mungu. Hii mambo unazaa kamoja kakikufa, unazidi kulia, unaishi kulia, ni hatari.
kabisa.
Natakana unazaa mingi, ndio hata ukizaa ukizeeka unapata wa kukushikilia.
Sawa. Sawa.
Sasa ndugu yangu Mathenge, unaonaje ukuwe Muislamu?
Yeah. Mimi siwezi kuwa Muislamu kwa sababu kitu cha kwanza
Kwa nini? Ndio.
14 Yohana 1:6, 1 mstari wa 6 nisomee
14:1 ama 14:6?
14:6.
Hapo ndipo.
Yeah.
Hau nĩho tũrĩ.
Inasema hivi, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Ndio. Safi. Ndio. Safi.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Ndio. Patie kaka.
Sasa siwezi kuwa Muislamu kwa sababu kiongozi mtumishi anaitwa Mtume Muhammad, yeye saa hii amezikwa, kweli ama uongo?
Ndio. Ni kweli kabisa.
Na Yesu ako wapi?
Yesu ako juu mbinguni.
Nani sasa anatumaini tunastahili kufuata aliyekufa ama yule aliye uhai na ako mbinguni kwa Baba?
Nitakupa jibu.
Nipa jibu.
Sasa kaka yangu Mathenge, wewe utafanya nini?
Ya. Utaniambia vile nitafanya.
Wewe siku zako zikiisha utafanya nini?
Kwanza ninakufa, nitafufuliwa.
Alafu utafanya nini? Ukifa unafanywa nini kwanza?
Kwanza unangoja kaburini mpaka siku ya ufufuo kwa mujibu wa maandiko matakatifu.
Asanta.
Asante.
Kama nani?
Kama Yesu alivyo. Yeah?
Yesu yuko wapi?
Yesu yuko mbinguni.
Muhammad anangoja wapi?
Kaburini, kaburini.
Na wewe utagoja wapi? Kwa hivyo utafuata nani?
Nitafuata nani? Kwa mujibu wa maandiko, kila mwanadamu lazima afe. Ni kweli. Lakini katika Biblia kuna siku ya ufufuo na maandiko yanathibitisha
Oh, sawa. Na Muhammad alifanya nini?
alikufa, nitakufa na nifufuliwe.
Na wewe utafanya nini? Na Muhammad pia siku ya mwisho atafanywa nini?
Atafufuliwa. Sasa nani ako na tumaini?
Kama nani? Kama nani?
Kama mwanadamu, mwanadamu kama mimi
Kama nani? Mwanadamu gani? Na Yesu alienda wapi?
alienda mbinguni na atakuja kutufufua.
Subiri. Kwa hivyo wewe umemfuata nani?
Nitamfuata Yesu kwa sababu alikufa na akafufuka. Nikupe haya.
Tulia, usiwe na haraka.
Tuongee kimaandiko, si ndio? Na ni kimaandiko.
Watu washakuelewa, ushaeleweka, ushakuelewa.
Tunathibitisha na maandiko. Tunaeleweka, lakini maandiko tuyakubali.
Wacha kimaandiko, kimatendo ni kufuata Muhammad. Hiyo sio siri.
Haina shida. Na hiyo ni haki ya wanadamu.
Hiyo wote, hata hao wako hapa, wote watakufa wafuate Muhammad kaburini, hakuna atafuata Yesu. Tulia. Umesema Yesu ndiye njia, ukweli na nini?
Kweli na uzima.
11:29 Mathayo.
Haya, soma.
Hapa uko university ya Muhammad.
11:29 ninayo.
Hatuna kifua.
Aste aste tu.
Yusufu yuko kiwanjani leo.
Nira yangu, Ile kamera nahitaji zaidi.
mjifunze kwangu.
Mjitie nira yangu,
Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
ndio, ndio, na nani mpe. Yesu anasema tujitie nira yake, tujifundishe kwa nani?
Sorry. Ndio. Kwake.
Ikiwa anaenda kanisani, twende wapi?
Kanisani.
Akienda msikitini, twende wapi?
Na ni msikiti wa Yahudi, kumbuka.
Akienda msikiti, twende wapi?
Msituambie msikiti wa Waislamu.
Nauliza hivi, iwe Wayahudi, kuna dini inaitwa Wayahudi?
Dini. Unajua dini?
Wewe brother Mathenge, usikuwe mjanja.
Si mjanja, mimi nataka tuende kimaandiko.
Hebu nisikilize, hebu nisikilize, hebu nisikilize.
Najua ujanja wenu pia. Nauelewa vizuri. Kabisa.
Kuna dini duniani inaitwa Wayahudi.
Kuna Ukristo na kuna Uyahudi. Kweli ama uongo?
Kuna dini inaitwa Uyahudi,
Inaitwa Judaism ya Wayahudi.
sio Uyahudi. Judaism sio Uyahudi.
Ni dini ya Kiyahudi. Uyahudi ni ukabila wa Uyahudi, sawa?
Asante, asante.
Twende kazi.
Mathenge, lazima uwe mkweli.
Lazima tuongee ukweli na ujanja tuweke kando.
Kumbe ni ukweli, Uyahudi ni ukabila, sawa? Huu ukabila wa Wayahudi wakaingia ndani ya nini?
Na msikiti lakini Wayahudi sio Waislamu.
Ambao ni nini? Ambao ni nini?
Alafu zoom, hebu nizumie.
Ambao Uyahudi ni nini?
Ile design unafinya hii alafu na
Uyahudi ni ukabila,
Sio nini?
sio dini.
Kwa hivyo Wayahudi wakiingia kwa msikiti, dini yao itakuwa gani?
Haitakuwa Uislamu.
Nani amekuambia itakuwa Uislamu?
Ndio najua pale unaelekea.
Nauliza itakuwa gani?
patie YouTube.
Itakuwa gani?
Kuna msikiti wa Wayahudi, lakini wewe ni Mkikuyu na unaingia msikiti wa Wakikuyu.
Unajua tushikane. Naingia msikiti ya Wakikuyu mimi. Ambao wa kabila dini yao inakuwa nini?
Katika kabila. Kabila wa Wakikuyu.
Nasema hivi, Mkikuyu ni kabila. Akiingia kwa msikiti anakuwa nani?
Anakuwa Muislamu mwake nyenyekevu.
11:29 Mathayo. Alafu tuoneshe Ukristo wako ulitoa wapi?
19.
Mimi ni Mkristo, Yesu atanichukua nipeleke. Tuoneshe. Wengine wanaiba, unasikia naluka luka sababu nimeokoka, Yesu akija Sayuni nitaingia milele naligaliga. Unaenda wapi? Bila kuwa Muislamu hakuna mahala ya kwenda.
Na unaringia nani? Inasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Ndio. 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 Na nani? Mpe. Na Yesu pia ni
Ni mnyenyekevu.
haya. Sasa leta swali.
Sasa ukiwa umeniambia nilete swali, sasa nataka unisomee Qur'ani 46 mstari wa 9.
46:9 Qur'an inasema hivi: Bismillahir Rahmanir Rahim. Sema, mimi si kiroja mpya katika mitume, wala sijui itakavyofanywa mimi wala mtakavyofanya nyinyi. Sifuati ile yaliyofunuliwa kwangu.
Yohana 14:6, mimi ni Mkristo kwa sababu Kristo alikufa na akaenda mbinguni. Yohana 14:1 inatuambia ya kwamba niamini mimi na mniamini Baba.
Hizo ni porojo.
Nyumbani kwa Baba kuna makao mengi, na kama sivyo ningalifanya nini? Ningewaambia. Sasa swali ni hili, mumesema Muhammad ako kaburini, ye Isa ako mbinguni, na Isa alienda kuniandalia pahali Yesu, na atakuja kunichukua. Mbona niwe Mkristo?
Kuandalia nani?
Mbona niwe Muislamu nifuate mtu aliye kaburini? Hapa anatumaini.
Kwanza, kitu cha kwanza, wapi andiko Yesu alienda kukuandalia makao? Maana Yesu hakujui.
Yohana 14:1, soma. Taki namwamini maandiko, msiamini vile wanasema.
Hajasema wewe
Soma.
Hiyo maandiko haijakutaja wala haijataja Ukristo.
Haina shida, bora umeniuliza wapi akaandika tulipatiwa.
Sawa,
Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia.
mpe. Kina nani hao wanaongea nao?
Wakristo, wafuasi wa Yesu ambao ni Wakristo.
Andiko.
Andiko Marko 9:41.
Marko 9:41. Umeanguka. Inasema hivi 9:41, kwa kuwa yeyote atakayewaonyesha ninyi kikombe cha maji, kwa kuwa ninyi ni watu wa Kristo,
Simaliza andiko ndugu yangu.
amin nawaambia hatakosa thawabu yake.
Maliza.
Simeisha.
Kama nyinyi ni Wakristo, tuendelee hapo mbele.
Hapana, hakuna Wakristo hapo.
Watu wa Kristo, wafuasi wa Kristo.
Inasema because you belong to Christ.
Kweli kweli ama uongo?
Because you belong to Christ, not because peana mic.
No problem belong to Christ is the ball.
Not because you are Christians. Hawa wanasomaga Biblia vibaya. Because you belong to Christ, not because you are Christians. Yesu hajui wa Kristo. Tena amesema ameenda kuandaa mahala. Ameenda kuandalia kina nani? Ufunuo wa Yohana msomaji
Ufunuo Yohana
21:9. Hata hajui wa Kristo. Wakati wa Yesu hakuna Wakristo.
21:9.
Wakristo wamekuja wakati wa Paulo. Kanisa ya kwanza ni ya Katoliki. Hii ya SDA ni wale ni makafiri wa Katoliki, ndivyo wanaitwa. SDA ukweli, all Protestants are pagans of Catholics. The first church in the world is Catholic. Hiyo ni kitu iko wazi. Hawa kanisa yao imeanzishwa na mwanamke mmoja anaitwa Ellen G. White. Yesu hata hajui hii SDA mnaona huku. Ilianzishwa na mwanamke anaitwa G. White. Yule ameandika vitabu zake The Great Controversy. Lazima tuseme ukweli. So wao wanang'ang'anisia Yesu bure. Yesu alipoenda kuandaa makao, hebu tuone aliandalia kina nani. Hii inaitwa elimu bora na sio bora tu elimu. Teremka chini.
Akaja mmoja wa wale malaika saba waliokuwa na vile vitasa saba vilivyojaa yale mapigo saba ya mwisho, naye akanena nami akisema, njoo huku nami nitakuonyesha yule bibi harusi, mke wa mwana kondoo.
Aliye ndio ndio cho ndio nani safi
Akanichukua katika roho mpaka mlima mkubwa mrefu, akanionyesha ule mji mtakatifu Yerusalemu ukishuka kutoka kwa mbinguni kwa Mwenyezi Mungu,
ndio ndio Yerusalemu. Mpe. Yesu ameandaa mji unaitwa nini?
Yerusalemu mbinguni.
Unatoka wapi? Tuangalie kama wewe uko na mahala ya kuingia hapo. Wewe utakuwa squatter ama yatima wa Yesu. Teremka chini.
wenye utukufu wa Mungu na mwangaza wake mfano wa kito chenye thamani nyingi kama kito cha yaspi, safi kama bilauri.
Ndio ulikuwa safi. Ndio ndio.
Ulikuwa na ukuta mkubwa mrefu
Yesu alijua kuna wakora kama wewe. Na sijakuita mkora, watu wakuite mkora. Ni mkora katika mafundisho haya. Wewe ni mkora wa kupadilia ile mji ya wenyewe. Yesu ameweka ukuta mrefu usiingie huko. Teremka chini.
wenye milango 12,
Na ule mlango, ule ukuta, Yesu aliweka milango 12. Kenya tuko makabila 46, milango 46. Yesu mji wake anaweka milango 12. Teremka chini.
na katika ile milango
Na katika ile milango Yesu
malaika 12,
akaweka malaika security, malaika 12.
na majina yameandikwa ambayo ni majina ya kabila 12 za Waisraeli.
Ndio ndio. Za wapi? Mpe.
Kumbe Yesu hata mji aliyotengeneza aliweka milango 10 na ngapi?
Na miwili,
Na majina 10 na ngapi?
mawili kwa Israeli.
Ya wapi? Na wewe uko wapi?
Nitakwambia kwa nini niko wapi.
Wewe uko wapi?
Niko Kenya,
Na uko katika kabila 46 ya wapi?
ya Kenya.
Sasa Yesu akuhusu.
Anaruhusu.
Subiri kwanza, subiri kwanza.
Ni utanikubali nieleze.
Tumaini yetu kwa Muhammadi mpe. Wewe unafikiria na sahau sahau haraka. Wewe kwanza hauna kwa kwenda. Yesu ameweka hata security guard. Akijua ni Mwangi unakongolio kongolio. Sisi Waislamu tumaini letu ni gani? 40:40 Qur'an.
40:40 Qur'ani inasema hivi: Bismillahi rahmani rahim, afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake,
Ndio. Safi. Naam. Afanyaye ubaya ndio hatolipo ila sawa na huo uovu wake, na anayefanya wema akiwa mwanaume au mwanamke, sharti ni Muislamu,
na afanyaye wema akiwa mwanamume au mwanamke, naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi
basi Waislamu wataingia peponi.
warizikiwe humo bila hisabu.
Mpe. Tumaini letu ni kwamba tutaingia wapi?
Mtaigiaje na Muhammad anasema hana tumaini bwana. Na unafuata Muhammad.
Mpe huyo maiki
Itakuwa gumu.
hiyo 46:9 aliyosoma. Shida ya hao Wakikuyu na ndugu zetu, maana hata mimi ni Mkikuyu, wengi Kiswahili kinawatatiza. Kama Mathenge itabidi tuanze kumfundisha a inakaa kibada, b bila kasidiria, kwa sababu Kiswahili hajui. Twende
Inasema mwalimu,
46:9.
sema nimesikia moja mpya katika mitume,
Ndio kwanza kwa wepesi wa Kiswahili, Muhammad sio mtume mpya katika mitume,
wala sijui nitakavyofanywa nini,
wala Muhammad hajui kile atafanywa. Sasa wewe utajua kile Mungu atakufanya kabla hajakwambia? Ndio, ndio.
wala mtakavyofanywa nyinyi.
Wala mtakavyofanywa nyinyi.
Sifuati
Mimi Muhammad sifuati, ndio
ila yanayofunuliwa kwangu.
mimi nafuata yale yanayofunuliwa. Yaani Muhammad hajui mpaka afunuliwe. Ule Mathenge anataka Muhammad awe mjuaji kuliko Mungu. Yaani Muhammad ajue bila ufunuo. Itawezekana?
Haiwezekani.
Kuna mtume alijua bila ufunuo? Yesu mwenyewe ilibidi afunuliwe ndio ajue. 5:30 Yohana.
5:30 Yohana.
Hii kitu kidogo tu inakushinda Kiswahili dogo dogo, inakulemea kwa sababu ya usabato wa G-White.
Mimi siwezi kufanya neno mwenyewe,
Mimi siwezi kufanya neno mwenyewe,
kama nisikiavyo ndivyo ninavyohukumu.
kama nisikiavyo. Unaona, hata Yesu hawezi, mpaka asikie ndio ahukumu, mpaka afunuliwe na Mungu ndio atoe ule ufunuo. Bila ufunuo wa Mungu Yesu hana lolote. Kwani kuna shida gani hapo? Mpe
Unajua Yesu alikuwa Mungu.
wapi Yesu?
Hiyo ni mada ingine, ngoja kwanza tuingie kwa ile tunaenda.
Hapo umeingia ni sawa,
Ngoja mada yetu hatujatoka kwa laini. Ni sawa.
lazima hapo umeharibu.
Sasa hebu ngoja nithibitishe kwa nini mimi naamini Kristo na nitaenda mbinguni.
Hapana, subiri kwanza, umeharibu.
Sijaharibu
Mpe huyo maiki. 8:40 Yohana.
8:40 Yohana.
Yesu unasema nini?
Inasema hivi 8:40 kitabu cha Yohana.
Ndio, ndio.
Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu.
Aha. Nani? Nani? Ati wewe unasoma baya.
Mtu. Ndio hivyo hivyo, mimi mtu.
Nani huyo?
Yesu ni mtu.
Mpe. Yesu anasema yeye ni nani?
andiko nitoe.
Rudia tena mpaka ujibu ndio utoe andiko.
Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu.
Ehe. Nani? Mpe. Yesu hapo kwa hilo andiko anasema yeye ni nani?
Alikuwa mtu, tuko pamoja.
Wafilipi 2:5. Somea hiyo.
Wafilipi 2:5
Iweni na nia hiyo hiyo ambayo ilikuwemo ndani ya Kristo Yesu. Soma.
anasoma andiko, hajasoma porojo.
Hiyo sio porojo.
Ngojea basi. Wafilipi mpaka 8, sawa sawa. Wafilipi 2:8, 2:5. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwa pia ndani ya Yesu Kristo, ambaye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya utumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu.
Kwa mujibu wa Yohana 8:40, Yesu alikuja duniani kama mwanadamu ili amkomboe mwanadamu. Kwa hivyo akinena hapa alikuwa kama mtu ambaye ni mwokozi wa ulimwengu, maana alikuwa ni Mungu.
Andiko umetoa katika Wafilipi 2:5.
2:5.
Irudiwe. Nimesema Wakikuyu kidogo, Kiswahili ndio inatatiza.
Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu.
Ndio. Ndio. Aha. Aha. Mpe maiki.
Haya, uliza swali.
Maandiko Mathenge inasema Yesu alikuwa yuna namna ya nani?
Ya Mungu akafanya nini?
Subi, wewe unakimbia, mimi ndio nimerudia andiko.
Haina shida, niko sawa.
Alikuwa yuna namna ya Mungu gani?
Ni namna ya Mungu.
Alikuwa namna, ako na namna ya Mungu yupi?
Nipite, wacha nikupatie andiko ndio tuelewane. Ni swali. Mwanzo 1:26.
Habari brother.
Haina shida.
Huyu uko katikati hapa. Hebu njoo nisalimie. Kuja, kujeni. Kujeni mnisalimie bana. Injili hii tunaenda polepole. Habari gani brother?
Mzuri mzuri.
Mimi naitwa Yusuf. Mimi ni Muislamu, nampenda Yesu. Yesu amenifanyia makubwa, amenitoa kanisani akanipeleka msikitini. Na wewe?
Mi naitwa Kimanzi na ni Mkristo.
Kimanzi. Hebu wasalimie wale yule Mkristo na usalimie huyo Muislamu. Nenda uwasalimie.
Salamu ya mkono ama debate?
Ya mkono.
Oh.
Nenda. Alipokuwa msalabani alifadhaika sana, akasema Eloi Eloi lama sabakitani.
Mwalimu
Yani mkaribishe hapo kidogo. Nimeona nitajibu.
Jibu swali langu Wambugu.
Mkaribishe kwanza kwenda pande hii. Naam. Hebu peana pale. Kwanza nimeuliza Yesu alikuwa yuna namna gani ya Mungu na yeye alikuwa yuna namna ya Mungu gani na yeye ni Mungu. Hiyo hajaniambia.
Sema usome andiko.
anasema 1:26 Mwanzo.
Mwanzo. Oi, oi arathiĩ irima irima. Arathiĩ aingĩrĩte irima agĩthikagwo kahora. Teremka chini. Na
Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu,
safi. Ndio.
na kwa mfano wetu, kwa sura yetu, kwa sura yetu. Mwendaje? Ndio hiyo. Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu,
Nauliza hivi, Mungu akasema na tufanye mwanadamu kwa mfano wetu.
Wetu.
Ni kweli?
Ndio.
Nisomee andiko lingine. Utakubali?
Mimi nitakubali, lakini sasa
Soma Qurani 50:16.
hiyo umesoma kwa nini?
Nitasoma
Hii umesoma kwa nini?
kwa kuthibitisha Yesu ni Mungu. Qurani 50:16.
Haya.
na bila shaka tulimuumba mtu, nasi tunajua yanayopita katika nafsi yake, nasi tukaribu naye zaidi kuliko mshipa wa shingo yake.
Asante.
Kumbe Mungu akisema na tufanye Mungu, Yesu alikuweko. Na Qurani inasema pia Allah alisema na tulimfanya. Nijibu.
Allah wanaongea na nani kwa mujibu wa maandiko?
Asante. Sasa ndio unaona vile unauliza maswali vizuri. Shida yako unajibu swali kabla ujibiwe. Unasema akisema tufanye walikuwako na Yesu, na andiko alikusema walikuwako na Yesu. Sasa tumpeleke chuo, nimekwambia hii ni university. Mungu aliposema tufanye, walikuwa na nani? Uko na Biblia ya Imprimatur?
Niko nayo.
Kwanza soma andiko Mwanzo 1:26.
Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu,
Ndio. Unaona? Sasa hebu nisikizeni wanaonisikiliza. Mungu alipoanza kuumba alisema na tufanye mtu kwa sura yetu, si ndio?
kwa mfano wetu.
Kwa mfano wetu. Hebu twende nambari 27 ya aya.
Aya yenyewe, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake.
Ndio. Mpe. Kabla aumbe alisema na tufanye, sawa? Ilipofika wakati wa kuumba, Mungu aka mrudie hiyo, hajawahi ona na niangalia.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake.
Ndio. Mpe. Ilipofika wakati wa kuumba, wewe alo nini?
Wambugu, wacha nikutahadharishe kitu. Huwezi kunihukumu na Implemento Bible kwa sababu sio yangu.
Chukua hiyo yake, soma.
Yako ni gani? Yako ni gani? Ziko mingi.
Soma ile nyeusi.
Oh, hata hii ni nyeusi, zote ni nyeusi.
Haya, soma hiyo nyeusi.
Haya, wataka nyeusi ndogo ama kubwa?
Soma hiyo kubwa zaidi, msomee. 1:26.
1:26.
Wewe unafikiria tumeanza kusoma Biblia leo? Mimi nimesoma Biblia miaka 25.
Aya, tunasema hiyo yake 1:26 inasema hivi mwalimu,
Ndio. Aha. Ndio.
26. Mungu akasema na tumfanye mtu kwa sura yetu.
Aha. Mpe. Hiyo iko sawa, si ndio? Mungu anasema tufanye mtu kwa sura, mpe.
Kwa sura yetu.
Soma hiyo hiyo 27.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake.
Aha. Mpe. Mungu akafanya nini?
Akaumba mtu kwa mfano wake.
Kwa hivyo ilipofika kuumba, Mungu akafanya nini?
Hebu tuone.
Wewe
Wacha tuone andiko. Ni kweli.
chukua mic.
Biblia 101.
Mimi chukua mic. Mimi kazi ya kubishana sina. Umeruka ile Biblia, nimekuja hiyo yako nyeusi, imesoma the same same thing. Msomaji, Imprimatur itueleze kwa nini Mungu anatumia wingi.
Mwalimu, hii ni Biblia na ni ya Wakristo.
Na ni wasomi kukushida.
Kwa sababu gani Mungu atumie wingi akisema tufanye badala ya kusema nifanye?
Ndio. Ndio. Ehe.
Je, si yupo Mungu mmoja tu?
Kwanza unaelezewa, maana wewe si msomi. Wasomi wa Biblia wanasema kwa sababu gani Mungu atumie wingi akisema tufanye badala ya kusema nifanye? Je, si yuko Mungu mmoja?
Kuna maana mbili za kueleza neno hilo.
Kuna maana mbili za kueleza neno hilo.
Wataalamu wengine hueleza neno hilo kwamba huenda Mungu alifanya shauri na malaika wafuasi wake mbinguni.
Ndio. Ehe. Safi.
Maelezo ya namna ya pili yasema kwamba usemi huo wa wingi ni usemi wa fumbo.
Ndio. Ehe. Usemi it is called a majestical plural. Ni usemi wa fumbo, sio kwamba Mungu ni wengi, Mungu ni mmoja. Ehe.
Wataka kutuonyesha utukufu, ukubwa, cheo na utajiri wake Mungu.
Ndio. Utukufu, ukubwa, cheo, yani ehe, yani Mungu pekee.
Kwa Kiebrania Elohim.
Unaona? Kwa hivyo Mungu ni yule yule. Kutumika wingi hakumaanishi Mungu alikuwa pamoja na Yesu. Yesu hawezi kuwa Mungu kwa sababu gani? Luka 6:12.
Luka 6:12.
Na kama una swali unakaribishwa. Sisi Waislamu hatuabudu Mungu ambaye anakufa. Atuambie Yesu ni Mungu, tena anatuambia alikufa kwa ajili ya dhambi yake. Mungu akifa sasa, dunia itaendeshwa na nani? Yesu siku ya 8 alitairishwa. Ngai akarua tena araruithio ni mundu. Vitu zingine tufikirie tukisema.
Teremka chini.
Ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha
Aha. Ndio. Yesu akakesha usiku kucha.
katika kumwomba Mungu.
Mpe. Yesu anakesha anaomba nani?
Nimetoa andiko Wafilipi 2:5, unataka kuruka. Alikuwa yunamna na Mungu, akaacha huko mbinguni, akatoa namna ya wanadamu ili atuokoe. Warumi 9:4-5.
Warumi 9:4-5. Warumi 9:4-5. Warumi 9
Huyu ni Paulo kachanganyikiwa, ambao mababu ni wao, na katika hao mababu alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili.
9:4. Inasema hivi, ambao Waisraeli wenye kule kunywa wana na ule utukufu na maagano na kupewa Taurati na ibada ya Mungu na ahadi zake, ambao mababu ni wao, na katika hao walitoka Kristo kwa jinsi ya mwili, ndiye aliye juu ya mambo yote, Mungu mwenye kuhimidiwa milele na milele. Amina.
Ni Mungu. Unasikia? Yesu ni Mungu.
Eh?
Kwa hivyo alitahiri kwa sababu alikuja kama mwanadamu, mwanadamu.
Anayesema Yesu Madhege, anayesema Yesu ni Mungu hapo nani?
Ni nani? Ni Mungu anajinena.
Hapo nani anaongea katika hiyo kitabu?
Paulo ndiye ameandika, lakini kwa Roho Mtakatifu
Mpe huyo maiki. Paulo anasema Yesu ni nani?
Ati ni Mungu mkuu.
Tena ni Mungu nani? 28 kitabu cha Yohana 14:28.
Yohana 14:28.
28. Sikiliza Yesu anazungumza.
14:28.
Aha.
Inasema hivi 14:28, mlisikia kwamba mimi naliwaambia, nenda zangu tena naja kwenu.
Ndio. Kama ndio.
Kama mngeliniamini mngelifurahi, kwa sababu naenda kwa Baba, kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi.
Safi. Aha. Ndio. Mpe. Yesu anasema Mungu ni mkuu kuliko, na Paulo anasema Yesu ndiye Mungu.
yeye Mungu mkuu.
Tutaamini Yesu ama Paulo?
Haya, wacha nitoe andiko, utakubali?
Mpe, sikubali kwanza.
Vizuri kuongea na maandiko.
Msomaji, 26:9 Matendo ya Mitume 9.
Mwalimu, 26:9 Matendo ya Mitume. Inasema, kwani mimi mwenyewe naliona ndani ya nafsi yangu kwamba yanipasa kutenda mambo mengi yaliyopingamana na jina lake Yesu Kristo,
Kumbe Paulo anafanya mambo mengi, anapigana nani?
na Yesu Kristo
Paulo anasema Yesu ni Mungu
mkuu.
na Yesu anasema Mungu.
Kuna Mungu mkuu.
2:5 Paulo amechanganyikiwa. Timotheo
Timotheo wa kwanza 2:5.
amejichanganya kweli.
Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu.
Nini? Aha. Aha. Nani? Aha. Aha. Upe.
Uliza swali.
Mimi
Ama nijitetee.
patia na maiki huko, patia huyo aulize swali.